Kuna taarifa kwamba JK ana mpango wa kuigawa Chadema na endapo mpango huu utafanikiwa, hii itakuwa ni mara ya pili kwa JK kukihujumu chama hicho. Ikumbukwe kwamba mwaka 2014 JK alifanikiwa kukiunda chama kilichotokana na Chadema na ilikuwa ni hujuma yenye lengo la kuiangamiza Chadema. Chama hicho ni ACT Wazalendo. Haya yalielezwa pia na Balozi Humphrey Polepole kwamba chama hicho cha Uzalendo kilitokana na mpango wa kuihujumu Chadema, lakini kwa kiasi kikubwa mpango huo haukuwa na ufanisi kwa sababu matarajio yalikuwa kuunda chama ambacho kingekuwa na nguvu sawa au zaidi ya Chadema. Hilo lilishindikana. Na jaribio pia jingine ambalo limefanyika ni na hivi majuzi, lakini hili lilisimamiwa zaidi na Samia Suluhu Hassan. Hili lilikuwa la kukijengea uwezo chama cha Ubwabwa cha umma, ambapo wanachadema kadhaa walikihama chama chao na kujiunga na chama cha Ubwabwa. Kimeshiriki katika huo uchaguzi haramu, lakini mpaka sasa hivi chama hicho kimeshindwa kabisa, licha ya mabilioni ya fedha iliyomwagwa. Kimeshindwa kujiimarisha na kuwa chama ambacho angalau licha ya kuwa tishio kwa Chadema, basi angalau kinakubalika huko mtaani. Kwa hiyo katika hilo JK imekuja sana hii idea ya kutengeneza kitu kingine kama kile kilichofanyika 2014, lakini safari hii inatarajiwa kwamba pengine matokeo yakawa tofauti. Na taarifa hii imethibitishwa na mwanadada Mange Kimambi ambaye jana kupitia akaunti yake kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, ameandika post moja ndefu kidogo ikielezea kuhusiana na hilo. Nitagusia kidogo hapa kilichoandikwa kwa sababu ni post ndefu, kwa hiyo nitaelezea tu machache aliyosema. Ameeleza na mnukuu kwamba kuna habari nimeipata, ila kwa vile sina evidence ya 100% basi sintotaja majina directly, ila issue iko hivi: JK has come up with a plan ya kuitawanya Chadema kama alivyofanya kwenye urais wake kwa kuanzisha ACT Wazalendo. Na kwa hiyo anasema pia na Samia anaanza kuitekeleza plan hii. Kwa hiyo hapa anarejea hicho kilichojiri 2014, lakini kwa sasa ni mpango ambao kwa huko 2014 ilikuwa ni mpango kwa ajili yake mwenyewe, kwa sababu alikuwa bado yuko madarakani, japo mwaka mmoja baadaye ulikuwa unakuja mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo kwa upande fulani ilikuwa ni kwa ajili yake, lakini upande mwingine kuisaidia CCM. Lakini kwa sasa malengo hasa ni kumsaidia Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mange ameendelea kuandika kwamba Abdul, yani Abduli ni mtoto wa Samia na mama yake, kwa sasa wanafanya mpango wa kutengeneza vitega uchumi vya kifedha kwa viongozi, baadhi ya viongozi wa Chadema kupitia biashara mpya. Ameeleza kwamba kuna benki inaitwa Bank M na kwamba itatangaza kufilisika kisha watainunua wakina Abdul kama taasisi ya pesa yenye leseni. Watainunua kwa bei ndogo sana na kuiendesha kama benki binafsi yenye udhamini wa Benki Kuu, na kwamba wanajipanga kufungua benki ya kifisadi ambayo itatumika pia kupitisha pesa endapo Marekani itaiwekea vikwazo Tanzania. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo pengine hayahusiani moja kwa moja na hili, lakini ameeleza kwamba tukiachana hizo habari za hiyo benki kwamba sasa hiyo Bank M kwa mujibu wa maelezo yake kwamba iko kwa mfilisi muda huu, lakini muda si mrefu itakuwa chini ya umiliki wa wawekezaji kutoka nje, na kwamba itakuwa ni benki ya nje lakini yenye wateja Tanzania. Kwa hiyo ni benki ya kutoka nje lakini ina makazi yake Tanzania. Sasa hao wamiliki kutoka nje, inaelezwa kwamba baadhi ya viongozi wa Chadema ni miongoni mwa hao wanaotajwa kuwa wamiliki kutoka nje. Na kwa mujibu wa maelezo ya Mange ni kwamba kuna kiongozi mmoja ndani ya chama hicho, yeye mpaka ametoa maelezo kwamba benki hiyo iwe na makao makuu nchi fulani. Pia amedai kwamba mwenyekiti wa zamani wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe ameshaanza kujenga majengo Dodoma ambayo watayakodisha kwa hiyo benki. Na amedai kwamba huu mtandao umetengenezwa na baadhi ya viongozi wa Chadema wakishirikiana na watu wa CCM. Kwa hiyo kwamba CCM wamekubali kula na viongozi Ndani ya Chadema ili mradi haki isipatikane nchini Tanzania. Sasa pengine bila hata kutaja majina unaweza kupata hisia kama unasema kwamba labda kuna baadhi ya viongozi wa Chadema au viongozi waandamizi wa Chadema ambao wanaweza kushauri benki iwe na makao makuu nje ya nchi. Pengine sio vigumu sana kuunganisha mbili na mbili kupata hisia ya kitu fulani, lakini muhimu kutambua kwamba hizi ni taarifa ambazo mpaka muda huu hazijathibitishwa na Jasusi TV inaziripoti tu hizi kwa sababu ya mambo yanayoendelea ndani ya Chadema wakati huu. Ikumbukwe tu majuzi hapa chama hicho kimekumbwa na mtafaruku mkubwa kuhusu tuhuma za ufisadi. Lakini kwa kiasi kikubwa tuhuma hizo ni kama zimepotea, na zimepotea kwa sababu kumekuwa na sapoti kubwa sana ya wanaharakati. Wanaharakati wameisaidia sana Chadema kuinusuru katika kipindi hiki, kwa sababu mara baada ya kuibuka kwa tuhuma hizo likaibuka wazo la kuchangia mkutano mkuu wa chama hicho unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao, mwezi Septemba. Kwa hiyo ikaibuka ajenda ya tone tone, na mpaka muda huu lengo kusudiwa ambalo lilikuwa ni shilingi milioni 300 na karibu 340 hivi linakaribiwa kufikia, kwa sababu kwa mujibu wa figures zilizotolewa hivi karibuni, nadhani fedha iliyokusanywa inakaribia kwenye milioni 280 au karibu milioni 300. Kwa hiyo hii imeunganisha pia wanachadema, kwa sababu hata baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanatajwa, kuna majina yaliyotajwa ya viongozi mbalimbali. Kama utarejea, kuna makala moja ya Jasusi TV iliyowekwa hapa kuhusu swala hilo, ilitaja majina ya viongozi takriban wanne ambao waliibua hizo tuhuma ambazo zilimlenga makamu mwenyekiti wa taifa wa chama hicho kwa upande wa bara, Mheshimiwa John Heche. Lakini mara baada ya kuibuka kwa tuhuma zile, ndio hizo zikaibuka swala la tone tone na hamasa ikawa kubwa, imeunganishwa na Chadema pamoja na hata kelele ambazo zimekuwa zikipigwa na baadhi ya watu ndani ya Chadema, kwa sababu kumekuwa na pia kuna jitihada kubwa sana za baadhi ya watu kujitokeza kwenye vyombo vya habari kudai kwamba Chadema kuna ufisadi, ufanyike uchunguzi. Kwa kiasi kikubwa kelele hizo zimemezwa na harakati za kufanya hilo swala la tone tone. Lakini muhimu kueleza kwamba pamoja na dhamira nzuri iliyofanywa na wanaharakati kukisaidia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa katika kipindi hiki kigumu ambapo kulikuwa na hizo tuhuma za ufisadi, moja ya changamoto, kwa sababu kuna maadui wakubwa wa chama hicho, yani Chadema, ni CCM pamoja na taasisi zake. Kuna jitihada kubwa sana zinafanywa na idara ya usalama wa taifa, ni jitihada endelevu kwa muda mrefu. Taasisi hiyo imekuwa ikihujumu Chadema, lakini katika hujuma hizo pia kwa kiasi kikubwa zinasaidiwa na maadui waliopo ndani ya Chadema. Kwa bahati mbaya, baadhi ya hawa maadui wanafahamika, lakini logistics za kudili nao kwa hakika ni ngumu. Nakumbuka kuna wakati fulani mimi binafsi nilikuwa naongea na kada mmoja maarufu wa chama hicho, na akasema, bwana, namfahamu yule bwana ambaye inadaiwa ni mtu wa kitengo, lakini tutafanyaje kaka? Mtu kama yule ukimtoa sasa hivi huo moto utakaowaka ndani ya chama utakuwa ni mkubwa. Alafu kibaya zaidi anafahamu siri nyingi za chama, kwa hiyo inabidi tu tukae naye hivyo, lakini tunafahamu na watu wengi tu wanafahamu kwamba yule si mwenzetu, ila ndio hivyo tunashirikiana naye, hatuna jinsi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto ambayo chama hicho inakabiliwa nacho. Kama ndani, maadui wa ndani ni wa hatari zaidi kuliko maadui wa nje, kwa sababu wa ndani ndio wanawezesha hujuma hizi kutoka nje. Kwa hiyo Jasusi TV inaendelea kufuatilia kuhusiana na taarifa hizi, na ikipata update yoyote itakujulisha. Je, una maoni gani kuhusiana na habari hii? Karibu tuwe maoni yako hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwaherini.